Na Bwana, hata katika neno lako unaenda kusema nasi Bwana. Usitupite Mwokozi, wala usitupungukie Mwokozi. Ukawe pamoja nasi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Sante Yesu Kristo, sante Mungu mkuu, sante Mungu uliye hai, asante Mungu uliye juu ya yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Baba, tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu mengi. Makofi tena kwa Bwana Yesu. Amina. Ninaomba chukue nafasi ya kukaa katika siti yako.
Watu waokoke, tutangaze injili ya Yesu. Watu wapate pona, tuhubiri injili ya Bwana. Watu waokoke, tutangaze injili ya Yesu.
Nachukua nafasi hii kwa ajili ya kukusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na nashukuru pia kwa ajili ya tangu mwanzo wetu wa ibada tumekaa katika utulivu wa kuweza kusikia na kuona jinsi ambavyo Mungu anawatumia watumishi wake kwa ajili ya kuweza kutuhudumia. Lakini jambo lingine, ninashukuru kwa ajili ya wewe mgeni ambaye ni mara yako ya kwanza kwa ajili ya kuweza kufika mahali hapa. Mungu akubariki na Mungu akuinue zaidi, na tunaendelea kukukaribisha mahali hapa. Kanisa letu ni kanisa la EAGT, kanisa la wokovu. Tunahubiri habari njema kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kwa sababu tuna safari nyingine baada ya maisha haya. Kwa hiyo inabidi tujifunze ili tuweze kuwa na tabia za mbinguni zianze kuumbika katika ulimwengu huu, ili tupate sifa ya kuliingia lango la mbinguni, ambapo katika lango la mbinguni yuko mlinzi anayehakikisha kwamba hakuna anayejipenyeza kuingia humo ndani, na mlinzi huyo ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakukaribisha sana na karibu tena na tena na tena. Na namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi Patrick. Mungu akubariki sana. Nafurahi kuona tangu siku ile umepata jiko, nikaona kwamba jamaa alifanyia kazi jiko. Hakikisha kwamba anapika vizuri huko, anakula, anasema kwamba muda mwingi nimekuwa kijana nikipika peke yangu, lakini sasa ngoja tuendelee kwa ajili ya kuweza kula mapochopocho. Mungu akubariki sana. Na nimefurahi huko na ubavu wako hapo. Mungu awabariki. Mmependeza vizuri. Nilikuwa na lakini nimefurahi na maswali pia ambayo umeuliza ni maswali ya msingi sana. Mungu akubariki sana sana sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuanzia asubuhi. Mwalimu wetu wa somo la asubuhi, Mungu akubariki sana, umefundisha somo vizuri na mifano tu mizuri. Mungu akubariki. Lakini pia kipindi kizuri cha uimbaji binafsi, lakini pia habari ya kwaya na bendi. Haleluya. Kusifu na kuabudu, Mungu awabariki sana. Tunatamani kila siku mwe mnaongezeka, lakini nasikitika wakati mwingine mnapungua kidogo. Kwa hiyo kasi yenu ya kuhakikisha kwamba mnamtumikia Mungu isipungue, bali izidi zaidi. Na kitu kikiwa safi ni kile ambacho kimegharimikiwa. Ukitaka kula mahindi mazuri, hakikisha kwamba unakuwa na mbegu nzuri, unazilima na unatoa muda wako kwa ajili ya shamba hilo. Utakula mazao mazuri sana. Unakuwa na muda wa kupalilia, si ndio eh? Unakuwa na muda wa kung'olea majani, una muda wa kuweka udongo karibu. Sasa wakati huo wa kuvuna ndio kicheko kinafanyaje? Kinaanza. Sasa nyie watu wa kusifu na kuabudu, mnatakiwa nyie muwe na vicheko kwa ajili ya utumishi, lakini msababishe vicheko huku kwamba tumemuona Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba sana kwa ajili ya ongezeni zaidi muda, lakini hakikisheni mnafanana na vile ambavyo Mungu anataka. Maandiko yanasema kwamba itakaseni mikono yenu. Sawa eh? Kwenye sifa mnakuwa mna kanuni ya kuweza kumtumikia Mungu, na si kila mtu anatumika hapo kwa ajili ya kuweza kutuinua ikiwa maisha yake hayako sawa. Kwa hiyo hilo ninaomba mwenye akili aelewe. Sawa eh? Usitake watu wakwambie, lakini wewe mwenyewe tu ukiona kwamba baki tu pembeni. Acha wengine wafanyaje? Wamtukuze Mungu. Lakini mfanye kwa ushirikiano. Siku hiyo ukiona kwamba hujakaa sawa, basi haraka haraka penyeza kijiti hicho au maiki hiyo kwa mtu mwingine ili aweze kufanyaje? Kuimba. Lengo zaidi ni ili Mungu atukuzwe na si ujitukuze wewe. Si mnanielewa? Mimi hapa nahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, si nijitukuze mimi, bali nimtukuze nani? Mungu aliye hai. Na kama ni Mungu aliye hai, nitashirikiana na watu wengine kuhakikisha ya kwamba tunafanya kazi ya ufalme, kuwafundisha watu na kuwaweka watu kwenye kiwango kilicho kizuri. Kufundisha ni kwetu, kutenda ni kwako. Haleluya. Kwa hiyo tunazidi kuwaombea wanasifa na kuabudu ili muendelee kwa ajili ya kuweza kujipanga vizuri na kuwa na bidii ya tofauti na wengine, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa kwenye kiwango kizuri kwenye eneo la kusifu na kuabudu. Siku zote mmefanya vizuri, lakini leo sijafurahia 100%, na kama sijafurahi bila shaka hata Mungu hajafurahi. Kwa sababu Mungu akifurahi unaona tu vicheko. Yaani Mungu anashare na watu. Unaona kwamba hapa kuna mguso wa nini? Wa kipekee. Lakini tukishakaa hivi kama mtu amepigwa kofi, alafu tunarudi kama vile vile umepigwa kofi, itakuwa ni shida. Amen. Leo nafundisha. Mzee Jose, saa ngapi? Mpaka saa ngapi? Mpaka saa 7:30 eh? Saa 7:15 na dakika 10. Eh? Saa 7 kamili. Watu wasiompenda Mungu wanasema saa 7 kamili. Mbona mnaondokaga hata nikifundisha masaa mawili? Alafu kwa nini nikifundisha neno la Mungu nikimaliza nikiwaombea mnakaa hapa mpaka saa 10? Eh? Yaani wanakaa tu, wanazungumza, wanachokizungumza hakieleweki. Mnataka nimalize mapema ili mfanye umbea. Msio wazungu. Tamanini sana kusikiliza neno zaidi ya masaa mawili. Haleluya. Nasema tena narudia, tamanini sana kusikiliza neno na hata yasipungue masaa mangapi? Mawili. Niwaambia huu muda wa hapa duniani ni mchache sana, na muda wa mbinguni ndio hili neno litasababisha tuwe na mamlaka ya kuingia mbinguni. Hatuingii mbinguni kwa ajili ya dini, hatuingii mbinguni kwa ajili ya udhehebu. Wewe dhehebu la kwako la EAGT unaliona ni nzuri, wewe kaa nalo, utabaki hapa. Neno la Mungu, hakuna dhehebu lolote nzuri, lakini mahali panapohubiriwa neno la Mungu, hapo ndio pazuri. Umeelewa eh? Kwa sababu mwanadamu yoyote hapa anataka kula. Nani ambaye hataki kula? Nyosha mkono ambaye hutaki kula. Na unaweza ukalia kwa sababu hujala. Sasa kama hujui maana na muhimu wa neno la Mungu kwamba ni chakula cha Mkristo aliyeokoka, unatamani upewe dakika 10 alafu uondoke zako. Jua wewe ni Mkristo. Yaani mfano tuseme kwamba uko kwenye makanisa ya kidini kulikotoka, lakini shauku inatakiwa iumbike ndani mwako kwa ajili ya neno la uzima. Yaani hata akija mgeni akizungumza hivyo, mkae kimya, mseme tunamsikiliza Mungu hapo atakapotupeleka. Askofu wangu kanisani kwake anahubiri, yaani akihubiri somo fupi ni masaa mawili, lakini anapiga mpaka manne, mpaka mangapi? Matatu. Kimwangalia hivi mtu akinyoka hivi akienda hivi, pepo lenyewe huko huko mitaani akikutana nalo linaondoka. Wewe unabaki na udini tu na Ukristo. Mliosema saa 7 kamili nimewapa vidonge vyenu. Sawa eh? Vinyweni muende navyo nyumbani.
Mwambie Mungu, nenda omba Mungu, mwambie Mungu, naomba nipende kuwa nyumbani mwako. Daudi akasema kwamba natamani nikae nyumbani mwa Bwana siku zote ambazo za maisha yangu ya kukaa hapa duniani nikae kwa Bwana. Watu waliokutana na Mungu wanatamani wakae kwa Bwana. Watu ambao hawajakutana na Mungu hawana shida. Hata asipohubiriwa. Hapa tu tukisema kwamba endelee na amani ya Bwana, watu wanashangilia, wengine wajinga wanashangilia. Hawajamsikiliza Mungu anasemaje. Siku hizi kwenye mitandao wanasema chukua hiyo. Umeichukua eh? Sasa nafundisha hapa. Sasa ile lisali moja iliyoambiwa napiga mara mbili. Mambo 6 ya kujifunza katika neno la Mungu. Mambo 6. Mambo 6 ya mtu anayejifunza neno la Mungu. Au unaweza ukaandika faida 6 ambazo zinatokea kwenye maisha ya mtu anayejifunza neno la Mungu. Mambo 6. Hapa ndo naanza. Mzee Jose, usikia eh? Mambo 6 ya mtu anayejifunza neno la Mungu. Mambo 6 ambayo hayo mambo 6 ni mambo ya muhimu. Na ni mambo ambayo yanampeleka mtu kwenye kiwango kingine cha kiroho. Ni ya muhimu. Lakini mtu mwingine anaweza akakufundisha mambo 15. Mwingine anaweza akakufundisha, lakini kitu ambacho leo Mungu anataka tujifunze ni hivi vitu 6 ambavyo vinaweza vikatupeleka vizuri katika mpango wa Mungu. Kwa hiyo hapo kitu kikubwa kilichojikita hapo ni neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mambo 6 ya mtu anayejifunza neno la Mungu. Matokeo ya mtu anayejifunza neno la Mungu. Matokeo ya mtu ambaye anatakiwa kuwa nayo anapojifunza neno la Mungu. Huwezi kujifunza tu neno la Mungu alafu hakuna kiwango. Na shauku ya Mkristo alio nayo ndiyo mahali anapotaka afike. Kwa hiyo lazima ajikite kwenye neno la Mungu. Amsikilize Mungu anasema nini kwenye maisha yake. Ndio maana maandiko yanasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Maandiko yanaendelea kusema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Hakuna safari yoyote utakayoipiga hatua ya kwenda mbinguni kama hakuna neno ndani mwako. Kama Mkristo aliyeokoka na Yesu akiwa ni neno, neno linapokuwepo kwa wingi ndani ya muumini, ndani ya Mkristo aliyeokoka, maana yake Yesu amejaa kwa wingi ndani ya huyo muumini. Yesu anajaa ndani, si kama kivuli au kama nafsi, lakini kushuka kwa Yesu kushuka kwa Yesu ndani ya maisha ya muumini ni wingi wa neno alilonalo. Na hapo ndipo ambapo inamsaidia mtu safari ya kuweza kwenda na hatimaye kumjua Bwana, akianza kwenye nafasi ya kama mtumwa, lakini akija kuwa kama rafiki. Na tukafika kwenye kiwango kile cha Daudi, anasema kwamba ninatamani nikae hapa milele, siku zote nitakazoishi hapa duniani, lakini niishi katika neno. Paulo pia anazungumza, Timotheo pia anazungumza habari hiyo ya umuhimu wa Mkristo kula neno. Wengine zamani waliambiwa kwamba kula gombo. Gombo linamaanisha neno la Mungu. Wengine walipokula lilikuwa ni chungu, lakini baadaye ya kuendelea wakaliona ni tamu kama asali. Sasa hivi Wakristo ambao bado hawajamjua Mungu wanaliona neno kama ni chungu, kwa sababu linazungumza habari ya maisha ambayo hayo maisha hawajaweza kuyaishi. Kwa hiyo hayawezi kuwa furaha kwao, lakini inakuwa kama uchungu kwao. Ila wakila wakizoea huo uchungu na wakaamua kuishi sawa na jinsi neno la Mungu linavyosema, Na hapo ndipo mtakapoona utamu wa kutembea na Bwana. Haleluya. Haleluya. Ndio upungufu. Kwa hiyo neno la Mungu ni chakula cha uzima katika maisha ya Mkristo. Kama mwanadamu anatakiwa kula chakula, kama anatakiwa kula chakula, lakini mwanadamu huyo kama hali chakula, tunajua matokeo yake. Kama hali chakula ni kwamba ni hatari kwa ajili ya kufa. Na kama hali chakula bora ni kwamba anaweza pia kupatwa na maradhi na magonjwa nyemelezi yanaweza yakamjia mtu huyo, kwa sababu hawezi kula chakula au ana muda mrefu hajala chakula nini bora. Kwa Tanzania tuna bahati ya kula vyakula bora, kwa sababu mojawapo ya sembe ni chakula bora, si ndio? Na hakuna mtu anakaa wiki bila kula sembe. Lazima alile hilo sembe, linampatia nguvu ya kung'oa visiki, si ndio? Shibe. Kwa hiyo chakula cha mahindi ni chakula ambacho kinamsaidia sana mwanadamu na hata kumsitiri mwanadamu ambaye hali chakula bora, yani hali ule mpangilio wa kiafya ambao unaotakiwa. Sasa tunapokuja katika neno la Mungu, afya ya Mkristo inategemea na lishe anayokula. Afya ya Mkristo inategemea na lishe ya mtu anayokula. Lakini afya ya Mkristo inategemea na maamuzi yake ya kuamua kula chakula nini bora. Kwa hiyo watu wengine sio kwamba hawana uwezo wa kula, wana uwezo wa kula, isipokuwa ni wabahili. Hawanunui chakula, wanaweka fedha benki, wanataka waziangalie hivi kwa sababu wana maono ya kufanya biashara kubwa huko mbele. Baadaye anakuja kuanza kuifanya ile biashara, ana na maradhi. Umeelewa? Tumeelewa hiyo? Kitu cha kwanza kwenye maisha ya Mkristo ni neno la Mungu ili asiwe na maradhi. Kuna watu ambao sasa hivi hawana shida na Mungu, lakini huko mbele wanategemea watamtumikia nani? Mungu vizuri. Na huko mbele watakapoanza kumtumikia Mungu sasa tayari wana maradhi na magonjwa ya kiroho ambayo yamekuwa ni mwiba kwenye maisha yao. Sasa na huyu mwanadamu ambaye anatakiwa kuweza kula chakula, ana uwezo, ana kipato kizuri, lakini hali chakula cha kufaa, kwa sababu anazikusanya fedha kwa ajili ya biashara, anazikusanya fedha kwa ajili ya nyumba, anazikusanya fedha kwa ajili ya kununua kiwanja, anakusanya fedha na anakula tu mkate na analala mpaka asubuhi. Hapo anapoanza kujenga sasa, anapoanza ile biashara ambayo anaona kwamba atakula, tayari kuna maradhi ambayo daktari ameshamwambia, umepata maradhi haya kwa sababu ya upungufu wa kula. Umekosa vitamini, midomo hii ya huku imefanyaje? Imepasuka kwa sababu ya ukosefu wa vitamini B. Huli matunda, pesa unayo umekaa mfukoni, unatoka hapa mpaka darajani, unapitishana na watu mpaka wameshakuchongea wanakuonyesha hivi. Huli. Unataka ukafanye biashara mwaka ujao. Kitu cha kwanza kama unajipenda ni kula kwanza. Kuna kula ulafi na kuna kula kiafya. Kula kiafya, maana huo mwili ndio utakaofanikiwa kwa ajili ya kutekeleza yale ambayo yako mbele yako. Haleluya. Sasa neno la Mungu ni chakula cha uzima kwa maisha ya Mkristo. Sio ule uzima tunasema kwamba uzima wa milele. Tunapomwamini Yesu Kristo tunapata uzima wa milele. Sasa tunatakiwa tufanane na ule uzima wa nini? Wa milele. Ili tufanane na ule uzima wa milele inabidi tujifunze neno la Mungu, kwa sababu Yesu Kristo ni uzima wa milele. Anapoingia ndani mwetu, anapokaa ndani mwetu, ndio anatusababisha tuwe Wakristo wenye moto. Haleluya. Wakristo wanaotambulikana na Mungu. Wakristo ambao wakitembea mahali popote, mboni ya jicho la Mungu huwatazama wanapotembea. Ni kwa sababu gani? Neno la Mungu liko ndani mwao. Neno la Mungu likipungua kwa muumini au kwa Mkristo, tabia za ulimwengu ambazo zinawasumbua walio wengi zinamfuata huyu Mkristo. Na kila itwapo leo huyu Mkristo anachafua ushuhuda wa Yesu. Jina la Mboni amekuwa ni Mkristo, lakini Ukiangalia katika hali ya tabia hana tofauti na watu ambao hawajaamini. Ni kwa sababu gani? Hana muda wa neno la Mungu. Wakati mwingine maandiko yanasema kwamba hata hasira hukaa kifuani mwa nani? Mwa mpumbavu. Lakini sio kwamba hasira haiwezi kutoka, hasira bado inaweza ikafanyaje? Ikatoka, lakini umekaaje na kujikita katika neno la nini? La Mungu. Hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele za Mungu ikiwa umemuita Mungu vizuri na Mungu aweze kukuponya. Upungufu wa neno. Ukimwona mtu anatukana, upungufu wa neno la Mungu. Ukimwona mtu anaweza kupigana, hata ameokoka lakini anaweza akapigana, ni upungufu wa neno la Mungu. Hakuna neno la Mungu ndani mwake. Lakini neno la Mungu linapokuwepo ndani mwako, kwanza lazima unajitambua kwamba wewe ni nani. Kwanza wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa nani? Na kwa nini Mungu amekuruhusu uishi usiwe kama mwizi msalabani aliyeamini na kufa? Kwa nini wewe unaishi? Unaishi ili uwe ushuhuda kwenye maisha yako kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Unaishi ili uwe badala ya Kristo kwa ajili ya kuwafikia watu wengine. Ndio maana Mkristo ambaye yeye anasema Mkristo lakini hajui kusudi ambalo Mungu amemwokoa nalo, anakuwa ni mtu wa kawaida. Tulikuwa Wakristo watu wa kawaida, lakini tunaposema kwamba tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maisha yetu ya kale lazima yaondoke na yaje maisha ya kiufalme ambayo yameandikwa katika Biblia. Ukiangalia elimu hiyo huna, lakini ukafanya kazi ukaaminiwa hata kuliko mtu mwenye elimu. Kwa hiyo Mkristo anapokuwepo duniani, ni vitu gani vinasababisha aone mbele? Kama huyu mtu hajifunzi neno la Mungu, kama mtu hajifunzi neno la Mungu ni kipofu, hawezi kuona katika imani, anaona mwilini. Na waendao mbinguni sio tu wanaona mwilini, lakini namba moja kwenye eneo la kuona, wanaona katika imani, si kwa kuona. Neno la Mungu linakutengeneza ili uweze kutembea, ili uweze kuamini vitu ambavyo havijatokea wala havijakuwepo, na ukaamini kwamba vitatokea na vitakuwepo kwenye maisha yako. Ni imani. Wakati mwingine Mungu anataka kuonyesha kupitia labda ndoto au kupitia nini, unatakiwa kuamini kwa sababu kuna dira fulani ambayo Mungu anaileta kwako kwa makusudi, kwamba wewe utakuwa nani. Lakini inategemea ili uweze kuwa nani, uko kwenye mazoezi gani wakati huo. Na katika mazoezi ambayo unatakiwa kuyafanya ni kujibidiisha kujifunza neno la Mungu, ili hizo baraka ambazo Mungu amekuahidia na amekuonyesha uweze kuzipata. Tembea kwenye misingi ya neno la Mungu. Mtu anapokuwa anajifunza neno la Mungu, anakuwa ni mshindi dhidi ya uovu, anakuwa ni mshindi dhidi ya dhambi. Anaweza kujua kwamba hapa kuna dalili fulani natakiwa kutoka, sitakiwi kubaki hapo, kwa sababu imani inamsababisha kuona viashiria fulani, kwamba hivi viashiria fulani haviniruhusu kuwa kwenye mazingira ya aina hii, natakiwa kuwa kwenye mazingira ya aina nyingine. Mtume Paulo alisema, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Safari ya mbinguni tunaenda kwa imani, si kwa kuona. Wanaoona mchana na wanaotegemea kuona mchana hawajui mambo ya usiku, lakini mambo ya usiku wanaoyaona ni watu wa rohoni. Haleluya. Maana yake kwamba mchana wanatembea kama usiku kwa kuamini itatokea. Usiku wanatembea kama wanaona. Lakini ujuzi huu hatuwezi kuupata mahali popote kwa majina mazuri ya Kikristo, tunaupata kwa kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu. Kwa hiyo namba moja ni imani. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwenye Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, tulivyomwamini Mungu, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Imani. Tumeokolewa kupitia imani, ambayo katika imani hiyo tukapata neema ya Mungu ili kuweza kutembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ambayo hiyo haikutokana na mtu awaye yote isipokuwa imetokana na Yesu mwenyewe. Haleluya. Yesu alikuja na neema na kweli. Na hiyo neema na kweli ya neno la Mungu ndio vinatusababisha tutembee kwenye maisha ya ushindi. Ndio maana tunaimba neema, neema, neema imefunuliwa. Neema, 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 neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Hizo ni sifa za utukufu wa Mungu ambao leo vijana wetu wanapokuwa wanaimba wameziacha. Lakini neema, neema, neema imefunuliwa. Ukiimba hiyo alafu akawa mtu anaweza kuweka vibwagizo humo toka ya furaha na amani hapo. Lakini wanaita zilipendwa hizo, sio eh? Lakini ndio neema, neema, neema imefunuliwa. Neema kwa Wamasai. Neema imefunuliwa, neema, neema, neema imefunuliwa. Yaani ule wa kinanda pale angekuwa anajua, yani angekuwa ameshawasha na tungefanyaje? Tungeendelea kuimba. Lakini inawezekana hatuko pamoja. Inawezekana yuko Dar es Salaam pale. Kwa hiyo tumeokolewa kwa neema. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Hakuna maisha ambayo unaweza ukajisifu. Ndio hii nimezungumza hapo mwanzo kwamba yote haya tunayafanya kwa utukufu wa nani? Wa Bwana. Mwenye kuimba anaimba, mwenye kusifu anasifu, mwenye kupokea anapokea, mwenye kunena ananena, mwenye kutabiri anatabiri. Kila mtu, niwaambie kitu, ndio maana sisi ni viungo mbalimbali. Tumeelewa hapa? Sisi ni viungo, maana yake kwenye kazi na kwenye huduma hatuwezi kufanana. Ndio maana kila mtu anatakiwa aheshimu kipawa cha mwenzake, aheshimu huduma ya mwenzake, kwa sababu hii huduma alionayo wewe huna. Huduma ya mzee Peter hapa anayoifanya wewe huna. Hata tukikupa mwaka mmoja huwezi kufikia hapo. Ni ya kwake ambayo tayari Bwana ameizalisha ndani kwa ajili ya kusambaza ujumbe ulimwenguni. Kwa hiyo kinapoonekana kinaonekana kwamba ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida, ni makusudi ya Mungu halisi. Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wako kwenye media, wako kwenye simu, wako kwenye kompyuta. Ni wanadamu wachache labda aliyeokoka amefunga siku hiyo na kuomba akazima simu. Lakini kama hajazima simu, kila mtu haipiti kutwa atatazama simu. Mungu anawapa watu vipawa fulani. Kinaanza kama maono tu ya kikawaida kawaida, lakini maono makubwa. Makusudi gani? Haipeleki vitu vya dunia, inapeleka vitu vya Mungu kusambaza ulimwenguni kote. Hivi hapa nahubiri hapa, lakini ni watu wengi watapata ujumbe huu. Haleluya. Kwa alicho nacho ni chake. Ukitaka na wewe uwe, hutakuwa, utapoteza muda. Tafuta cha kwako. Mwingine kazi yake ni kusifu na kuabudu. Kaa hapo kwenye kusifu na kuabudu, na hutasifu na kuabudu kwa mazoea, maana hakuna kitu cha Mungu kinachoenda kwa mazoea. Lazima upoteze muda. Maana yake utenge muda wako wewe na Mungu katika kile ulicho nacho, ili ukija kusimama hapa, ukianza kusifu, ukianza kuabudu, Mungu anaunganika na wewe, malaika wa Mungu anaunganika na wewe. Ile huduma inakamilishwa na uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu anaangalia muda wako. Kama hamna maombi, hamna kujiandaa, hamna kutafakari, utaimba hapa kama mtu anasoma gazeti la Nipashe, na watu watakuangalia hivi. Baadaye mtu anasema kwamba bora ije nyimbo ya kuabudu, inawezekana ikaniburudisha kidogo. Ikija nyimbo ya kuabudu nao ikawa hivyo hivyo, sasa leo nishatoka hapa, labda nisubiri neno la Mungu. Neno la Mungu nao likiwa halieleweki, Anatoka mtu pale nje, anashika kichwa hivi, anaongea ongea, yaani maneno mengine ya umbea umbea ya mfariji huko nje. Ulimwona mtu fulani alikuwa amevaa nguo gani? Nguo nyekundu. Hiyo ndio faraja yake. Anasema huku nishatoka kapo. Kumbe huku angetoka vizuri, nje hangesema wala hangepokea neno la uongo. Kwa sababu gani? Watu wako kwenye kazi ya huduma ila hawajui mahali walipo. Tumeelewa eh? Tumeelewa eh? Mwingine amepewa kipawa cha ualimu, ndio cha kwake. Yaani hata ukizuia kisipofanyika hapo kitafanyika mahali pengine. Mwingine kucheza. Sasa tukuite wewe tukwambie kwamba haya, weka nyimbo hapo, au weka biti, alafu simama hapo fundisha step. Utakaa wiki nzima unafanya fanya hivi inaenda, sio ya kwako. Kuna mwingine amepewa ya kwake, muombee na yeye ajiombee ili apate vitu vingi zaidi. Hamwezi kwenda kuangalia hivyo sio, hii step wameipata wapi? Kila siku step za ni watu wenye vipawa. Wanatafuta, wanaangalia hivi muunganiko ule wa kuonyesha kwamba huyu acheze hivi ndio hivi. Ndio wengine hapo wanaweza wakasimama wakasema kwamba kucheza sio mpango. Mimi nasema kwamba uhuru kwa Yesu, kile kinachowezekana fanya, mradi usifanye dhambi. Haleluya. Mchezee Mungu, kwa sababu Israeli nao walimchezea nani? Mungu. Daudi naye alimchezea nani? Mungu. Sasa usipomchezea Mungu unamchezea nani? Goliath. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali ambavyo mtu anaweza akavifanya akaviibua vingine. Uvisikilize katika Roho Mtakatifu. Na ukiona ni kipawa hichi ambacho kinaweza kikalibariki kanisa la Mungu, msaidie mtu huyo ili aweze kusonga nini? Kusonga mbele. Amen. Amen. Kwa hiyo imani, Paulo anamaanisha jinsi ambavyo tulivyo ingia kumwamini Yesu Kristo, tuenende sawa sawa na makusudi au na maagizo ya Yesu Kristo. Haleluya. Jambo la pili, unapata maarifa mapya. Maarifa mapya. Kuna watu ambao hawana maarifa. Yaani unaweza ukaona kitu ambacho unatakiwa ukifanye tu, lakini kwa sababu maarifa hamna ikaleta shida. Lakini neno la Mungu linakupatia maarifa. Ulikuwa huna maarifa, linakupatia maarifa. Yaani maarifa ni maarifa ya kimungu, ambayo haya maarifa yanapatikana kwenye neno la uzima. Kama hilo neno halipo, ni kwamba huna maarifa. Kwa hiyo lazima utumie maarifa. Tunapokuwa katika neema na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo, ni vizuri kuweza kuelewa na kujua kwamba katika neno la Mungu kuna kitu kipya kinaweza kikaumbika ndani mwangu kikanisaidia kwenye safari yangu hii ya kwenda wapi? Mbinguni. Kwa hiyo lazima mimi nisome neno la Mungu. Kusoma neno la Mungu ndio kusema na Mungu. Haleluya. Kuna kitu tunaita kwamba maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano kati ya sisi na nani? Na Mungu. Lakini unaweza ukasema na Mungu asikusikie. Lakini maombi yaliyojengwa kwenye neno la Mungu, na mtu huyo akawa ameshiba au anakula neno la Mungu na amejizoeza kuliishi neno la Mungu, mtu huyo anapoingia katika maombi anawasiliana na nani? Na Mungu. Lakini kama ni Mkristo hana neno la Mungu ndani mwake, hana muda wa neno la Mungu ndani mwake, wala hajifunzi neno la Mungu ndani mwake, akiwa anaomba ni sawa sawa anapiga kelele, kwa sababu hakuna mawasiliano kati ya yeye na nani? Na Mungu. Labda mtu huyu awe mchanga kiroho, yani ndio ameokoka hivi karibuni. Lakini kama ni mtu ambaye ameacha kujifunza neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, kula neno la Mungu, akawa na shibe ya neno la Mungu, Mungu anasemaje na wewe? Kwa hiyo Mungu lazima aweze kuzungumza na wewe, kwa sababu neno la Mungu liko ndani mwako. Kwenye Petro wa pili sura ya 3 Petro wa pili sura ya 3 mstari ule wa 14 na 18. Petro wa pili 14 hadi 18, Biblia inasema hivi: kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazama mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Haleluya. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuuacha uthibitifu wenu. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Anasema hapa kwamba basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuuacha uthibiti wenu. Kwa hiyo ili uweze kuwa na msingi imara wa kuweza kusimama, maarifa ya kimungu yanapokuwepo ndani mwako yanakupa utambuzi wa kumtambua mtu ambaye anayehubiri neno la Mungu kwa udanganyifu. Tumeelewa eh? Udanganyifu. Na kama neno la Mungu halipo, kila utakachohubiriwa utakiamini. Ndio maana tumekuwa na Wakristo ulimwenguni wengine wanahubiriwa alafu wanaletewa mende, magere ni mandoo kwa mandoo, na wanaokota, wanang'ang'ania, yani kama wanang'ang'ania kama wameona pesa, na wanakula mende. Hamjawahi kuona eh? Hamjawahi kusikia? Yamo hayo. Ni kwa sababu gani? Ya upungufu wa neno la Mungu. Ametokea mtu mmoja akawa na maarifa potofu. Kwa sababu gani? Kuna waumini wameamini, wamempenda Yesu, hawana bidii, hawajui kwamba lishe yao imara ni neno la Mungu, na wakaacha kujifunza neno la Mungu. Sasa wanatokea watu ambao ni maajenti ya adui ya shetani yaliyovaa ngozi ya kondoo, lakini sio kondoo. Si Yesu aliwasema hao? Wanalibadili neno la Mungu, wanawahubiria watu vitu kana kwamba ndio upenyo wa maisha yao. Wanashindwa kulisimamia neno la Mungu na kuamini neno la Mungu na kuangalia ahadi za Mungu ambazo ziko katika neno la Mungu, ili hawa watu wawe na maarifa ya kuweza kujua na kutofautisha kati ya kweli na mafundisho nini potofu. Ndio maana watu wanakula mende, wanaletewa mchanga, wanaambiwa kwamba huu umetoka Israeli. Wanaletewa maji, wanakunywa maji mandoo kwa mandoo na magaleni kwa magaleni. Nilishawaambia kwamba mimi nilishaenda pale kwa wale wauza maji Dar es Salaam pale, mtu akafunguliwa hapo hapo na maji alikunywa hayakumsaidia. Kanisani kwa huyo mtu Dar es Salaam. Nasema kweli katika Kristo, mpigieni mchungaji Danieli atawaambia. Hapo hapo, na tumbo likaisha hapo hapo. Na mama watu alikuwa hajakula chakula muda mwingi, akaenda akala chips kwa mara ya kwanza na mume wake, na kesho akasema kwamba tunasafiri tunarudi zetu Morogoro. Ni mtu wa Morogoro. Kaja na mume wake, wamekuja Muhimbili, mambo hayaendi vizuri, wakasema twende kwa mtaalamu wa maji. Wakaenda pale akalishwa maji jana kutwa nzima, kesho yake naenda pale tumbo liko huku kama mjamzito. Kumbe sio mjamzito, ni mapepo yamejaa mle ndani. Amekunywa maji, amekutana na manabii, hajafunguliwa. Lakini nikamwambia kwamba nina jina la Yesu ukiliamini.
Jina la Yesu liliwapa hata wale walinzi mfano ya kwamba Yesu ni mponyaji na anatosha, hahitaji kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoamini ndivyo ambavyo na wewe imani yako inalenga huko unakoenda. Kwa hiyo neno la Mungu likikaa ndani, tutajihadhari na haya mafundisho ya uongo, lakini kuweni katika neema na kutaka sana asema lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Kwa hiyo milele Bwana bado yupo. Mungu anataka uweze kumwamini na imani yako ikajengeke iwe imara zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwa hiyo kumjua Mungu kunatuletea hali ya kutathmini neema ya Mungu kupitia maandiko. Huwezi kujua neema ya Mungu kama neno la Mungu haliko ndani mwako. Neno la Mungu liko ndani mwako, linapokuwa limejaa ndani mwako ndio unakuwa unamjua Mungu vizuri. Haleluya. Haleluya. Hata unaweza ukasoma Warumi 10 mstari ule wa 17. Warumi 10 mstari wa 17, andika, alafu unaweza ukasoma jinsi ambavyo ya kumtumikia Mungu katika kila jambo. Lakini Wakolosai 3 mstari wa 16 inasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana na kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Haleluya. Neno la Mungu likae kwa wingi, kwa wingi. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Anasema kwamba katika hekima yote, katika maarifa yote, mkifundishana na kuonyana. Kama hivi leo tunaonya kwamba watu, kwa nini shauku ya kukaa kanisani kwa ajili ya kulisikiliza neno la Mungu? Kwa nini mnapenda kuwa nyumbani zaidi kuliko kuwa kwenye neno la Mungu? Yaani kizazi hiki cha sasa, wazungu walianza hivi, sasa hivi hamna makanisa, wanajenga masikiti kule. Walikuwa muda mrefu kipindi kile cha kina Reinhard Bonnke, wazee wazee wale wamekufa, makanisa yamebaki baki na vijana. Wanaanza kwenda kwa nini? Kwa time. Wakaanza lisali moja, wakaja dakika 40, wakaja nusu saa, wakaja dakika 20. Sasa hivi mzungu anataka dakika 10, 15. Ameshaenda nyumbani. Na ukizungumza hapo tayari yuko anaenda zake wapi? Anaenda zake. Leo hii ndio wanasilimishwa kama nini? Na tabia hiyo hiyo ya kizungu ndio tunataka tulete kwenye kanisa la nani? La Mungu. Yaani hata siku ya Bwana tunataka tutangulize vitu vingine kuona kwamba vya muhimu zaidi. Tena unaweza ukaondoka hapo ukaenda nyumbani mkaanza kupigana. Ukashangaa kwamba leo Jumapili tumepigana. Si nafuu ningekuwa kwenye kanisa. Nafuu ningekuwa kwenye neno la Mungu ili nisikilize neno la Mungu nipate maarifa zaidi. Wiki nzima hii unaishi vipi? Na unataka ukae kwenye neno la Mungu dakika 10. Hiyo inaitwa kiu na inaitwa utajiri kikauli ya kibiblia. Yaani matajiri ni watu walioshiba. Matajiri wa Kristo ni watu walioshiba, hawahitaji neno la nini? La Mungu. Lakini Yesu anasema kwamba heri walio maskini wa roho. Maana kawaida ya maskini wa roho anautafuta uso wa Mungu wakati wote. Kwa nini? Maisha ya Mkristo ni ya kiumaskini katika roho, ili katika mwili uweze kuwa tajiri. Na kama hujakuwa maskini katika roho, huwezi kuwa tajiri wa furaha, kwa sababu utakuwa na upungufu wa neno la Mungu. Mtu ambaye hajifunzi neno la Mungu ni tajiri. Yaani kwenye lile jicho la ulimwengu wa kiroho linamuonyesha huyu mtu ameshiba, huyu mtu hapa ni tajiri. Lakini kwa mtu ambaye anayemlilia Bwana, anajifunza neno la Mungu, anayeonyesha njaa, jicho la kimungu linamuona kama maskini, kama muhitaji. Na Mungu yuko kwa ajili ya kuwajaza wahitaji, kuwajaza maskini, kuwalisha maskini. Sema amen. Sema amen. Wewe kwenye neno la Mungu anasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi. Yaani hamna asilimia hapo.
Kwa wingi, yani asilimia unazozijua wewe, neno la Mungu linatakiwa likae ndani mwako, kwenye moyo wako, kwenye fahamu zako, kwenye kina chako. Sikiliza neno la Mungu liingie hapa kwenye ufahamu wako, kwenye akili, lichujwe neno la Mungu, lishuke huko chini kwenye moyo, lipikwe vizuri, likitoka linaokoa watu wengine. Imani yako iko wapi? Iko ndani. Neno la Mungu linalosababisha uwe na imani hai. Tatu, maisha yetu yanatakaswa. Maisha yetu yanatakaswa. Maneno ya Mungu ni ya muhimu sana katika maisha yetu ili kututakasa, kwa sababu sisi tunahitaji kuwa safi mbele za Mungu. Na kama tunahitaji kuwa safi mbele za Mungu, tunahitaji utakaso. Haleluya. Kwa hiyo kwenye Yohana sura ya 17 mstari wa 17 inasemaje? Semeni kwa kichwa. Uwatakase. Jeni, Yohana 17:17 inasemaje? Nataka nyie mlikuwa mnataka muondoke haraka nyumbani. Hujui? Nani anajua andiko hili? Anyoshe mkono. Yohana 17:17. Unaona? Hebu angalia kanisa lote. Mnataka mwahi nyumbani mkapike. Alafu hata neno la Mungu haliko kwenye ufahamu. Sasa nyie ikitokea umepelekwa kwenye nchi ya Kiarabu alafu huingii na Biblia, unahubiri nini? Na humu ndani hamna nini? Hata kitu. Diana 17:17 Yohana inasemaje? Lakini kwenye simu una marafiki mpaka namba zao za simu 4 5 umeshika kichwani. Ila mstari mmoja wa Biblia hamna. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Ndio kweli. Mstari ambao Mkristo anatakiwa kuufahamu ndio mstari wa kwanza anapookoka. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Maana yake neno la Mungu linapokuwepo ndani mwetu linatutakasa. Haleluya. Neno la Mungu linatutakasa. Kwa hiyo tusome neno la Mungu. Maana kwenye neno la Mungu ndio tunapata nini? Utakaso. Yesu anaposhuka, anapoingia ndani mwetu, anapochukua hata ya maisha yetu kwa ajili ya kututunza na kutuimarisha, tunatakaswa na neno la Mungu. Sema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Na haya ni maombi ya Yesu. Yesu anasema kwamba kweli ndio itasababisha watu wawe sawa, kweli ndio itasababisha watu watakaswe, kweli ndio itasababisha watu wawe wasafi, kweli ndio itasababisha watu hao wakutumikie, kweli ndio itasababisha miujiza iambatane nao, kweli itasababisha wabariki mara 100 kama ulivyoahidi kuwabariki mara 100 duniani na hata kule baada ya maisha haya kuwabariki mara 100. Neno la Mungu. Upungufu wa Wakristo kuto kujifunza neno la Mungu na kulielewa neno la Mungu, ndio maana wanayumbishwa na manabii wa kipindi hichi, kwa sababu Yesu alisema kwamba Yona alimezwa na nini? Kwa hiyo ishara wanaolitaka kanisa la leo, wanataka miujiza. Lakini hichi kizazi hakitapewa miujiza isipokuwa ishara ya nani? Ishara ya Yona ni kumezwa kwenye tumbo la samaki. Maana yake pamoja kwamba umeokoka, lakini kama hujui maagizo ya Bwana kupitia neno la Mungu, utaona kwamba uko sahihi mahali fulani, lakini kumbe tayari uko kwenye tumbo la samaki. Unaweza ukafika kwenye kanisa la mtu anaanza kuhubiriwa mtu bila kuhubiriwa nani? Yesu. Yaani mimi ni mchungaji nifungue kanisa, alafu nyie mwanze kuhubiri habari zangu mimi, na kila dakika mnataja jina langu mimi kuliko jina la Yesu. Tumbo la samaki.
Unahubiriwa unaanza kutembea na chupa za mafuta. Yaani Mungu wako hawezi kufanya miujiza mpaka kichupa hivi kifanyike. Tumbo la samaki hakitapewa ishara. Maana yake kipindi hichi tumepewa mamlaka ya kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wakapata nini? Afya. Unaumwa, una haki zako za kimsingi za wewe kufanyaje? Kuponywa. Usiposoma neno la Mungu, haki zako za kimsingi hutazijua, na ukifundishwa fundisho utaliamini na utatembea nalo, lakini hutaona matokeo. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Wakitafuta ishara waende kwenye neno, wakitafuta miujiza waende kwenye neno, wakimtaka Mungu wajifunze neno la Mungu, wakitaka kumshinda shetani wasome wajue mamlaka waliopewa dhidi ya shetani. Dini haitupatii sisi mamlaka ya kumshinda shetani, wala dhehebu halitupatii sisi mamlaka ya kumshinda shetani, ila neno la Mungu kupitia Yesu Kristo tunapojifunza linatupatia mamlaka ya kumshinda nani? Shetani. Kwa hiyo moyoni mwako usibebe dini, haitakusaidia. Usibebe dhehebu, halitakusaidia. Lakini beba neno la Mungu ndani mwako. Mbebe Yesu ndani mwako na maisha yako yatabadilika. Mimi ni mmojawapo wa mchungaji, sijivunia habari ya udhehebu, na sitaki kuwasifu watu au mimi nikajisifu. Hakuna. Neno la Mungu, neno la Mungu, Yesu ndio ainuliwe zaidi. Maana kule mbinguni kule hakuna EAGT, hakuna Church of God, hakuna Anglican, hakuna Katoliki, hakuna Lutheran, hakuna TAG, hakuna Church of God, hakuna Pentecoste, hakuna mlima wa Bwana, hakuna mlima wa Pasua, wala hakuna mlima wa Njoro. Hayo majina ni ya kwetu hapa duniani kwa ajili ya kusajili serikalini. Ila neno la Mungu lifundishwe katika kweli yote. Ndio tunajifunza neno la Mungu. Sema amen. Kwa hiyo ni lazima tujifunze neno la Mungu ili tuweze kuipambanua dhambi inayoweza kuwepo ndani yetu na kutusumbua. Neno la Mungu likikaa ndani, kuna dhambi fulani ambayo unaona kwamba kila ukijitahidi kuiacha inajirudi. Sasa utaishindaje hiyo? Ukisoma neno la Mungu utakutana na neema ya Mungu ndani ya neno la Mungu. Huwezi kuijua neema ya Mungu bila neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio tuseme kwamba ndio injini ya gari. Yaani ili gari ili liweze kuwa gari ni injini. Injini ndio inayosababisha kila kitu. Ingawa gari ni kutembea hivi, kuna gearbox. Ila gearbox bila injini haiwezi kutembea. Maana injini ndio inasababisha oili iweze kusambaa kwenye gari, ndio ukiweka maji kwenye injini ndio inasababisha gari liweze kupeleka na kupoza. Ukizungumza habari ya mafuta ya handbrake, hivyo hivyo kila kitu, upepo wenyewe unasambazwa kwenye injini kwa ajili ya kupoza gari. Kwa hiyo pamoja kwamba kuna vitu muhimu, gearbox kama haipo gari pia haliendi, lakini gari litanguruma. Umeelewa? Ukipiga sata gip, gari inafanyaje? Inanguruma, lakini hiyo gari haina nini? Haina gearbox. Sasa engine itoe, alafu ingia ndani kapige start. Yaani neno la Mungu ni kama engine kwa Mkristo. Neno la Mungu lisipokuwa ndani kwa Mkristo ni kama gari lisilokuwa na injini. Tuna majina mazuri, tuna Ukristo mzuri, tuna huduma nzuri, tuna makanisa mazuri na tuna mambo mengi, lakini Yote hayo yaende yazunguke, yanarudi kwenye neno la Mungu. Mimi kumtambua nabii wa uongo kwenye neno la Mungu. Kutambua Mkristo wa uongo kwenye neno la Mungu. Nataka nibarikiwe nivuke hapa nilipo, soma neno la Mungu. Nimefanikiwa hapa mpaka hapa, nataka niwatie watu wengine moyo kwenye neno la Mungu. Haleluya. Nataka kuwa mtu fulani, neno la Mungu linaniambia. Niko naenda kwenye kijiji cha wachawi wengi, lakini nataka nikae hapo salama kwenye neno la nani? La Mungu. Tajiri au tajiri wa Mkristo, neno la Mungu kwa wingi ndani mwao. Wote mnaofanya huduma mbalimbali, kama hamna neno la Mungu ni hewa.